Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi.
Wako watu wanalalamika sana, wasema elimu imeshuka. Lakini mimi nataka kuwaambia kama mchumi, ukifanya jambo kubwa kwa mara moja, kiwango fulani kinaweza kashuka, lakini ukimaliza operation unaanza kupandisha kiwango. Lazima tujivunie kwamba sasa hivi kuna vijana 8,600,000 wanasoma shule za msingi, na kwamba kila kijiji kina shule ya msingi. Kama kuna kijiji hakina shule ya msingi kitakuwa kimechelewa sana, labda kilikuwa kitongoji, sasa kimekuwa kijiji. Lakini vijiji vyote vina shule za msingi na watoto wetu wanasoma 8,600,000. Lakini vile vile shule za sekondari za kata na za sekondari zilizokuwepo kabla ya zile za kata zina wanafunzi 1.5 milioni ambao walikuwa hawapo. Mwaka 1900 na 2005 vyuo vikuu vilikuwa vinatoa walimu wa shule jumla 650 wa shahada za vyuo vikuu. Leo tunatoa 12,000. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba hatua imepigwa sasa, lakini maendeleo huwa hayana mwisho. Huwezi kusema yametosha. Yangekuwa yanatosha yasingeitwa maendeleo. Maendeleo hayatoshi kwa sababu huwa yanaendelea. Sasa kazi kubwa ya kwetu sio kulalamika katika jambo hili, ni kuchukua hatua. Na kazi iliyopo sasa ni kuboresha elimu. Tuboreshe elimu, tuifanye iwe elimu ya kisasa, tuwaandae vijana wetu kwa mashindano katika soko la ajira, sio la Tanzania tu, lakini la Afrika Mashariki na hata la dunia. Na ili waweze, ni lazima tuimarishe na kuboresha elimu, na hasa elimu ya sayansi, kwa sababu elimu ya sayansi ndiyo inaendesha dunia. Kila kitu, hata madudu haya, hili nalosemea hili ni sayansi. Lazima limetengenezwa na wanasayansi. Wasukuma hapo watasema mashikoro mageni, lakini yametengenezwa na sayansi. Ni sayansi ndiyo inaleta mashikoro mageni, alafu unafanya kazi. Kwa hiyo tutaboresha elimu na tutaipa nafasi. Wako watu wanadhani serikali ya awamu ya 4 haikutoa nafasi kubwa kwa elimu. Si kweli. Mimi niko bunge, niko katika baraza la mawaziri. Elimu inapewa nafasi ya kwanza kwa bajeti ya serikali kila mwaka, na hakuna unavyoweza kuizuia. Utaizuiaje? Unajenga shule kila kata, unataka walimu wapya kila mwaka, unataka vitabu kwa kila mtoto. Lazima gharama yake itakuwa kubwa, na kwa namna yoyote fedha nyingi zaidi zitakwenda kwenye elimu. Kwa hiyo mimi nadhani jambo kubwa ni kusema tu kwamba tunaweza kuendelea kusimamia jambo hili na kuhakikisha kwamba elimu yetu inaendelea kuboreka.